E bana, hii ni Homeland Online Media kutokea town ya Arusha, Tanzania. Mimi naitwa Ghost Kiula kama kawaida. Leo ni special day na tuko hapa Le Patio, vile vile ni special moment. Umeona bana, kwa sababu gani? Leo ni tarehe 25 mwezi wa hapa 12 kwa mwaka 2020. Yeah, already know it's Noel, it's Christmas. Kwa wale watu wanaoamini imani ya dini ya Kikristo, leo ni siku ambayo ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini so big deal wala nini. Big deal ni kuwa tuko hapa Le Patio. Ona nyuma yangu unaona kuna watu wengi sana, lakini tumekuja kwenye event ambayo imeandaliwa na Vatoloco vile vile na MW, yani namaanisha Fido Vato, yani Mavatoloco gang, lakini vile vile na Machali Watundu. Kitu kikubwa ambacho kinafanyika ni kuhusiana na payback to the community. Umeona bana, eh? Kama watu wanaamua kurudisha kwa jamii ambayo wamekuwa wakipatikana ama ile jamii ambayo inawaweka sehemu fulani hivi. Sasa leo kitu kikubwa ni kuwa wanarudisha kwenye hiyo jamii. Umeona bana, so tutakuwa na Fido hapa, tutakuwa na Machali Watundu, tutapiga nao story hivyo. Mimi naitwa Ghost Kiula, nyuma ya kamera ni Shafima Picha Picha. Shout out pia kwa mkubwa wa kazi Busy on the Mission Ghost. Yeah.
Jitambulisheni Manyoka.
Machali Watundu hapa hivi na Vatoloco Soldiers.
Na Vatoloco. Eh.
Merry Christmas wa Tanzania.
Yeah.
Hiyo hapo Vatoloco MW tena.
Okay. Kitu kikubwa kinachofanyika leo hapa labda ni kitu gani ambacho kimewafanya nyie kuwepo hapa na kuwakusanya watu wote ambao tunawaona?
Kikubwa kinachofanyika hapa leo tumeona tusherekee Krismasi na watoto wa mtaani.
Okay.
Kutokana pia na sisi watoto wa mtaani ni watu tukipigaga show zetu wanakuwepogo sana. Na kama tunafanya mziki wa hip hop ni unaelimisha jamii, kwa hiyo pia nitakuwa tuisaidie jamii. Kwa hiyo ndio maana tukaona hatuwezi kila miaka inatokea watu wanakula makrismasi wenyewe kwao, makuku manini, lakini tukaona sasa na sisi basi watoto wafurahi pia, tupige nao Krismasi tule pamoja.
Imefanyika hivyo kwa sababu mmekuwa na ngoma kubwa, mmekuwa na ngoma kali, ama ni kitu ambacho mlikuwa mnafanya before, lakini this time mkaona mfanye kikubwa hivyo?
Mimi huwaga nafanyaga before, ndio maana watoto wa mtaa wote wananijua.
Okay.
Toka hata kabla ya ngoma mimi nilikuwa nawasaidiaga tu. Kwa hiyo wanajua, ndio maana mimi nilikuwa famous kabla ya muziki kwa watoto wa mtaani. Mimi Fido najulikana kabla hata ya muziki kwa movement zangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa hiyo tumepata pushing kidogo, afu watoto wenyewe wanatujua, jamaa wako kwenye muziki. Kwa hiyo kile tunachopata kwenye muziki tunajaribu kushare nao.
Fido, kitu kikubwa ni kwamba watoto wamejumuika wengi sana. Tunavyojua talanta zinaanza kuonekana watoto wakiwa wadogo sana.
Kweli.
Unawapa platform ya kuonyesha talanta zao, ili ndio kwa namna moja ama nyingine unawachukua wawakilishi wakiwa bado wadogo, wanapata hiyo nafasi.
Mimi ni watoto mtaani.
Ya kurapu, ya talent yote.
Hapana, yani kutoa talanta tofauti tofauti, unawapa hiyo nafasi.
Ndio maana tunapo guys together hivi ndio tunaona sasa. Pia hapa pia kuna sio wote wamekuja wamechukua nguo, wanachukua chakula nini, wana raha, lakini baada ya raha tunataka tujue pia matatizo yao. Kwa hiyo ndio maana tutapata muda watacheza hapa wakishamaliza kula. Kwa hiyo tutawaangalia, kuna wengine bado wanatakiwa pia watibiwe, wengi tu.
Tasikiliza.
Kwa hiyo kuna vitu vingi tutawasikiliza matatizo yao, vipi maisha ya street, alafu tujue tunafanyaje.
Fido, nimejaribu kuangalia, nimegundua kwamba mabinti sidhani kama wapo, watakuwepo wachache sana. Unadhani ni kwa nini?
Kwa Arusha watoto wa mtaa mabinti imekuwa hamna. Zamani kidogo walikuwepo, lakini naona pia mabinti wote wamerudi nyumbani.
Okay.
Watoto wa mtaa wa Arusha yani hakuna mabinti. Labda mkute mama ambaye maskini amekaa labda na mtoto wake. Wale wa mama wakubwa wanaomba hela, lakini wale wa mtaani wa kujichanganya na mameni hatujaona.
Nafikiri imekuwa hatua ya kwanza Fido kufanya hichi kitu kama alivyotuambia nyuma, pia ulikuwa unafanya.
Ndio.
Kuna mpango mbeleni wa Fido kuja kufungua kituo cha watoto yatima cha Vatoloco Soldiers, vitu kama hizo plani zipo?
Ya. Sio kufungua trust. Kuna kitu inaitwa trust. Hiyo sio organization. Trust tunachukua mtu yoyote mwenye matatizo. Sio labda tumchague mtoto wa mtaani nini, tunachukua hata mtu mzima akitaka kufundishwa elimu. Kwa hiyo kama baadaye tukiwa tumeenda tumemove vizuri na mziki nini, tukifungua trust ina maana tutasaidia watu wengi. Kwa hiyo kwenye trust mtu yoyote anaweza akaruhusiwa kuja akasikilizwa matatizo yake.
Kama atatatuliwa anatatuliwa, kama vipi maushauri. Na kwenye trust kunakuwa kuna walimu, kuna manini wanafundisha pia watoto hapo.
Okay. Sawa sawa. Arusha imekuwa ina watoto wengi wa mtaani ambao tumekuwa tukiona maeneo mengi ambayo tunaishi. Wewe umeonekana ni mtu ambaye uko mstari wa mbele kwa namna moja au nyingine kwenye kuwasaidia. Unaweza kuishauri nini serikali ama uongozi wa jiji la Arusha kuhusiana na idadi ya watoto wa mtaani ama jinsi ya kukabiliana na hili tatizo la watoto wa mtaani?
Sababu unajua kwanza mpaka mtu aje awafuate wa watoto hivi inabidi awe amepitia life ile. Sababu mimi toka zamani ile kipindi wanako tunako sisi na yeye tulikuwa tu kama kapuro. Kuna mtoto mmoja hapa mpaka leo yupo anaitwa Robert.
Robert.
Robert. Robert huyo mpaka leo yupo. Kipindi sisi wadogo tunakaa kule na makapuro, huyo Robert alikuwepo.
Kina Sidei Karimu
Kina nani? Kwa hiyo mpaka mtu apitie situation za kutopata chakula ndo atapata muda wa kufikiria watu hawa. Kwa hiyo sisi wengi tulipitia maisha hayo. Tulikuwa tunawish serikali labda tokea kipindi hiyo serikali itengeneze kitu kama center. Nadhani siku hizi ipo, lakini center nyingi huko kama jela. Kwa hiyo wakitengeneza center na kuwa center ina walimu, ina activity kibao, zina mafundi wa randa nini, watoto waweze kuchukuliwa wawekwe. Kwa hiyo ndio ushauri wangu, yaani wangefungua center ya children ambayo inakuza vipaji na vitu vingine.
Okay. Na kwa wazazi ambao wao ndio wamekuwa wakileta hawa watoto huku duniani, kitu gani ambacho nawaambia kwa wale ambao wanasababisha ama wanapelekea hawa watoto kuwepo?
Wazazi na washa
Na labda ungeongeza hapo hapo kwamba mbali na wazazi, moyo waliokuwa nao, wapo vijana wengi sana wa Arusha ambao wana uwezo wa kuweza kuwasaidia. Zungumza nao pia kwa nafasi hiyo.
mahipu. Vijana wanajua wengi tu, matajiri pia tunaomba wajitokeze. Kuna watu wengi wana uwezo, mimi sina uwezo. Si unajua kutoa sio na nini mo, lakini sio kwamba eti mimi ni zimba. Sema mimi nishazoea sasa hivi. Mimi nilisaidiwa zamani nilivyokuwa street. Nishaenda kuomba nyumba ya chakula jirani napewa, nishasaidiwa. Kwa hiyo mimi nachowashauri yani, kama we ni hip hop na unajua unaimba hip hop, this is what hip hop.
Yeah. Sawa sawa.
Unaweza ukawa pale stejini tu unaimba lakini ufanye activities zozote zinazohusu hip hop. Kwa hiyo hip hop kitu cha kwanza ni ulitoka mziki wa kusaidia watu wenye kiwango cha chini, kuongelea matatizo yao. Kwa hiyo hatuwezi kurap tu chini tumetokea sio lolo magangster alafu hatuangalii jamii.
Okay.
Kwa hiyo kama hip hop yote na washauri, lazima tudili na jamii, kwa sababu jamii wao ndio wanatuweka pale juu.
Okay.
Wao ndio wanasikiliza pia mziki wetu. Kwa hiyo tunachopata kwenye mziki tugawane nao.
2020 ndio hii hapo inaisha. Mziki wako na Machali Watundu mmeweza vipi kujitafuta alafu mkawa na combination hiyo?
Baba, ni vita, ni vita.
sio leo
Sababu 2000 yani kianza tu ile kuna style mpya kabisa tumeleta. Yaani mziki tofauti ambao huo mziki utaenda international.
21 hiyo.
Ambao sisi tunao, lakini itakuwa ni surprise kwa maradio na nini kwamba tunaweza tengeneza mziki kama ule. Madogo wanapiga kazi ya hatari. Kwa hiyo wameingia kwenye mziki fulani mzuri sana ambao ni wa business, nadhani kila mtu atafurahi. Japokuwa wanasema labda wanafurahi sasa hivi, sisi tunaona bado. Kwa hiyo mawe ndo wanakuja, ndo moto ndo umewaka.
Okay.
2020 moja kati ya kundi, yani kwa pamoja kama Vatoloco Soldiers mmeongoza kwa kutoa track nyingi sana back to back na zote zikawa na mrejesho mzuri sana.
Ndio baba. Ndio.
Tutegemee pia 2021 mtatoa back to back ama mtatoa kwa makadhaa tu?
Yaani itakuwa ni every month labda mpaka tufe. Yani si unaona sababu hata wenzetu ukiangalia hata wasanii wakubwa kama Diamond anaachia track kila mwezi. Sasa sisi tumeshazoea hip hop tunaachia track moja ikubebe miaka mingapi? 5. Ni kama sasa hivi yani tu wapigie watu stadium ukisikia paa. Hawajui. New generation wanajua wanachoangalia kwenye TV, wanachoangalia Ndago, Ndago yenyewe imetoka juzi. Kwa hiyo wanaangalia vitu vipya. Lakini huwezi kuwaforce watu na vitu vya zamani. Lazima tuangalie vitu vipya. Kwa hiyo yani mawe juu ya mawe.
Ukaribu nimeanza ku collaborations zenu mmeonekana mnafanya kwa pamoja, Yani tumetoa collaboration Fido, Dipa, Machali Watundu, Janjaro.
Yeah.
Kuna kupanua wigo kwa mwaka 2021, labda tusije tukafanya na mtu mkubwa tofauti, yani sio mkubwa tu, tukapanua wigo kidogo, mbali na Vatoloco Soldiers tukashirikiana na watu wengine.
Kubwa. Tumeshafanya. Shapiga track na Chidi Benz, shapiga track na Mr Blue, ziko na Duli, yani za kutosha, tuna mastoko.
Okay.
Yani tumejiandaa, tuko fiti. Sio hata neno la kwenda kule, niko huku wenyewe P Funk ananitumia biti, nishapiga.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, kitu cha mwisho ambacho tungependa pia kufahamu kutoka kwako, mmefanya kazi nyingi sana.
Ndio.
Watu this time kama wanahitaji maalbum, ma EP, wanataka kupata package nzima kama ni Avato na Watundu na nini kitu
Moses.
Yeah.
kama hicho. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hiyo?
Tunatoa EP.
Okay.
Tunatoa mixtape ambayo ina ngoma zangu na Watundu wote.
Okay. Yeah.
Sababu tukisema tutoe zote hivi, tunatoa kwanza hiyo kama G-Unit walitoka hiyo, alafu baadaye utamsoma Joseli albamu yake, baadaye utamsoma Tundu, baadaye nitakuwa na mimi na albamu yangu.
Okay.
Lakini sasa hivi tunakuja kama hivyo wote tutatusikia mimi, Watundu, Dipa, hiyo ndo family.
Kwa hiyo kuna mpango pia kutoa EP maybe kwa mwakani, si ndio?
Yaani mwakani Januari tarehe mpaka 20 tushatoa.
Ah, sawa.
Watu wanakula mawe.
Okay, Machali Watundu, ni aje?
Yeah.
Ifulu baba.
Mara ya kwanza kwenye tukio kubwa kabisa la kuweza kuwasaidia machali wenzenu
Kule tulikokuaga.
kule mlikokuwa.
Kule tuliko ganga na kudandia.
Sasa siku kama ya leo unakumbuka labda miaka hiyo ilikuwa inakuwaje labda?
Siku kama leo ilikuwa ni kugonga hodi kwenye kila banga na kubonya afu kuendeleza mishe nyingine.
Okay. Kwa nyumba ambazo watu hawajui wala hawafahamu.
Ambao hatufahamu wala nini.
Okay. Leo kwenye hii moment ambayo mnasaidia pia machali wenzenu wale ambao wanatokea kwenye maisha ambayo mlipitia kipindi cha nyuma, mnaweza kuwaambia kitu gani, lakini vile vile mnajisikiaje?
Tunachoweza kuambia machali zetu ni kukaa mbali na, yani kujaribu kujitoa kwenye makundi ambao anaweza akaweza akatoka yeye. Ambao anaweza akatoka, yani akiangalia mimi naweza kutoka kwenye hili kundi. Na pia kuachana na vitu kama madrugs. Yani kutemana na madrugs na matukio ambayo hayana ulazima. Lakini kama kutafuta riziki, atafute riziki tu, maana na pia familia na jamii ambayo imeachia mtaa iwalee machali mtaani, nayo inatakiwa iangalie watu wenye mashavu, watu wenye mashirika ya kutosha. Pia wanaweza yani hela zao zipo tu, wanatakiwa waangalie machali street, wafungue masenta, wapitie hata karibia hata kila wiki. Maana machali yani wako kwenye maisha magumu kinoma.
Jose G, mimi nafikiri tumekuwa tumefanya show, lakini kwa namna moja ama nyingine watoto mtaani kupata kiasi kidogo kwa ajili ya kuafford na kuendelea kulipia kwa pale kwenye show, kidogo wanaweza kuwa wanakosa vibe lenu mkiwa stage. Mmejipanga vipi kwa ajili ya kukata kiu ya hawa watoto mtaani ambao kwa namna moja ama nyingine hela ya kulipa pale na kuingia ndani wanakuwa wanakosa?
Mara nyingi kwenye show kama hizo zinavyokuaga, kipindi cha nyuma tulikuwa na Fido, ndio tulikuwa tunamtimbia Fido kama vile Fido.
Mmejipangaje kwa pamoja? Yeah.
Lakini kwenye show kama zile, kama sisi tupo, lazima tuingie na machali wote wa mtaani. Yaani lazima tutaingia nao tu. Ambao tunajua hana uwezo wa kulipa, hana shughuli ya maana. Halali nyumbani, analala kibarazani, analalia gunia, anajifunikia boksi. Huyo lazima tuende naye sawa niga. Kwa hiyo kwa wakati ambao itakuwa tumejikuta.
Nadhani watoto wamekuja wengi sana, bila shaka kuna vipaji vya comedy ambavyo tuko navyo tutavipata hapa. Tutegemee kwa namna moja ama nyingine, Watundu, ile comedy yenu mnaweza mkaongeza baadhi ya ladha tofauti.
Ya, leo hapa yenyewe pia zumuni la kukaa na machali ni kuangalia wenye talent, kuangalia wenye vipaji ambao tunaweza tukaangalia, tunaweza tukashikana mkono sehemu moja au nyingine. Wenye kuumwa tuangalie jinsi gani tunaweza tukasaidiana. Hivyo.
Tundu, niaje?
Yeah. Ah, baridi mwenetu.
Ndio jicho kama kawa.
Hawa hapa.
Christmas inaendaje?
Ah, Krismasi ni baridi bana. Mwenyezi Mungu ametujalia tumefanikiwa kuwasimamia watoto wenzetu wa mitaani kuanzia t-shirt, makoti kwa ajili ya baridi, malapa na suruali.
Full love.
Tunamshukuru Mungu sana, Krismasi tunakula na watoto wenzetu wa mtaani.
Okay.
Yeah.
Kitu ambacho watoto wa mtaani pia wanamisi ama wanakosa ni kuhusiana na swala la elimu.
Yeah.
Sawa. Wapo watu ambao waliacha elimu, lakini wapo wengine wanatamani elimu kwa namna moja au nyingine.
Unashauri nini ama unapenda kuambia nini watu ambao wanatizama sasa hivi kuhusiana na swala la kipengele cha elimu kwa watoto wa mtaani? Leo tumewasaidia chakula, mavazi, vitu muhimu. Upande wa elimu unazungumzia nini?
Kwenye upande wa elimu hapo naimiza serikali sana iangalie watoto wa mtaani wanaoishi mazingira ya tabu, wanalala barazani, wanalala chini. Serikali iangalie sana watoto wa mitaani, na wao ni watoto kama watoto wengine, wanahitaji elimu. Kwa sababu elimu ni bure, serikali iangalie na watoto wa mtaani nao wapate elimu bure. Yeah.
Shebe, umekubu unatoka mtaa gani?
Shati lako liko wapi buda?
Ololo. Wewe umepokea nini na nini hapa leo?
Nimepokea riziki nyingi tu ambazo zinanifaa.
Okay. Unajisikiaje kuona machali watundu, machali ambao walikuwa machali wa mtaani leo hiyo wanaweza kusaidia machali wenzao?
Nasikia furaha sana kuwa nao.
Na unajisikia vipi pia unavyoona wanafanya mziki mzuri ambao sasa hivi unasikika na unapendwa Arusha? Wewe una kipaji gani? Kipaji chako ni nini? Kuruka sarakasi. Kwa hiyo na unaamini siku moja nini unaweza ukawa mkubwa hivyo ukaja ukafanya kitu kama hicho? Haina noma, pamoja.
Piga na PJ.
Eh bana, ni aje bro?
Poa poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Shwari Kuu VJ, mwanamuziki wa gospel rap.
Yeah. Okay, gospel rap. Muziki wa gospel rap uko vipi?
Uko poa, uko fresh, yeah.
Yeah. Sema itabidi tumtafute kwenye special moment atuambie ilikuwaje mpaka akajikuta kwenye gospel rap. Tuachane na hayo by the way. Tuko hapa kwenye tukio kubwa la utoaji wa vyakula, mavazi kwa ajili ya watoto wa mtaani. Wewe umekuja hapa kama nani?
Nimekuja kama mgeni mwalikwa na nimefurahi sana kufika hapa na kualikwa kwenye jambo hili zuri ambalo brother wetu Fido anafanya. Kumbuka Fido ni artist pia na mimi ni artist. So nimefika hapa na Watundu rafiki zangu toka long time ago, kwenye industry ya music. So nimefurahi kitu ambacho anafanya, kimenigusa mimi, kinamgusa Mungu. Yeah, so nimefurahi na mimi nitakuwa balozi mzuri huko nje kwa kazi ambayo wanafanya.
Okay.
Wanafanya kitu kizuri, wanafanya vitu vizuri na watu kama wanahitaji kuheshimiwa na kuombewa ili waweze kufanya vitu vizuri zaidi ama kugusa jamii kubwa hii na zaidi. Kwa hiyo wanafanya kitu kizuri. So mimi nawapongeza na wote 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 nawapongeza ambao nimewakuta kwenye shughuli hii. Yeah, nimefurahi kuona watu wanafanya mambo mazuri kama ya kumtukuza Mungu.
Yeah.
Yeah.
Mimi yenyewe nimefurahi pia kukuona.
Thank you.
Haina noma, sasa karibu sana.
Asante.
Popo. Eh bana, director kama Oki. Eh bana, huyu hapa ni director ambaye anafanya video kubwa sana sasa hivi kutokea hapa Tanzania. Yaani wewe ukubali ukatae, statistic number waga idanganye. Ni aje huyu?
Shwari sana kwa kama kawa bro.
Kama kaa. Mzuka.
Mzuka sana.
Uko busy sana siku hizi, kazi ni nyingi.
Kawaida kawaida.
Ah, inaonekana unapiga kazi sana. Maanake Arusha ni mara moja moja umechomoka huko hapo huko pale.
Yeah, ikitokea project huku nafanya huku lakini niko Arusha.
Okay.
Yeah.
No, sana umefanya video nyingi sana 2020 ambazo kuna sehemu zimetupeleka, si ndio?
Ndio kweli.
Unahisi kitu gani kilikuwepo behind of scene mpaka tumeweza kufika kwenye hiyo level?
Mziki mzuri kwanza.
Okay.
Yeah, ukiwa na mziki mzuri, ukafanya video nzuri, mnasogea. Yaani hata ufanye video kubwa kiasi gani kama mziki sio mzuri, hamwezi kusogea. Kwa hiyo ni mziki mzuri na vile tunajiarrange kufanya kazi, basi tunasogea hapo.
Artist wengi sana kutokea hapa Tanzania umefanya nao kazi, si ndio? Unahisi tofauti ya kufanya kazi na wasanii wengine na Machali Watundu na Fido Vato ambao sisi ndo tunaweza kusema tumeanza kukuonea hapo ukiwa una pumping zaidi. Unahisi tofauti ni nini kati ya kufanya kazi na watu wengine na hao ambao umekuwa ukifanya nao kazi sana permanent, na ufanyaji kazi wako wewe na wao uko vipi? Ni mnafanya kazi, mna partnership ama inakuwaje?
Yeah, kwanza kufanyaji kazi na Fido inakuwaga yani Fido mwenyewe anapenda kitu anachokifanya.
Yeah. Okay.
So tukishauriana okay, tufanye hiki. Sometimes hata wewe bado hujafikia ile hatua, yeye anakuwa anaweza kukupigia video call, bwana nimeshapata hiki, nimepata hiki, hiki unakionaje?
Yeah.
Sometimes tuna share, tunatoka tunaenda kuangalia location, mahitaji na nini. So ndio maana sometimes tunafanyaga kazi nzuri kwa sababu tuna cope vizuri, tunaamua, yani tunachoenda kukifanya tunakifanya kwa pamoja.
Yeah.
Najua yeah.
Okay.
Ndio hiyo sisi kubwa. Yeah.
Nje ya Arusha ni sehemu gani pia tumepata kazi nyingi maybe?
Da.
Da.
Yeah, da.
Okay.
Yeah, kuna kazi ambayo Mbeya inabidi nikazifanye na nini, nimeshafanya zingine unajua.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo Sehemu nyingi pia watu wanapokea simu nyingi na DM na nini.
Kazi zako tano kubwa kwa mwaka huu.
Kwa yes.
Kazi zako tano kubwa.
Inaweza kuwa kazi kubwa, afu kuna kazi ambayo mimi mwenyewe naipenda, unajua.
Yeah. Yeah.
Sometimes unaweza kuwa unafanya kazi ukaiona.
Whatever.
Mimi kazi zangu zote naziona gani? Kwanza
Tano the best.
I see, unanipa wakati mgumu sana.
Yaani hizo tano labda kuna moment unakumbuka labda kuna scene zilikuwa ngumu kushoot.
Ya kwanza That's How We Do ya Fido, Dogo Janja na Diparato.
Yeah. How Yeah. Okay.
Ilikuwa ni ya tofauti kwa sababu Fido alikuwa anijua, nilipewa tu nafasi na DX ya Fido anijui location, tuko location ya DX akapata matatizo, mwanae akaumwa, alibidi video ilikuwa na shoot DX.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo DX akanipa kamera akaniambia, "Man, I trust you, fanya hivyo."
Really?
Fido tulikuwa hatujawahi kukutana na nini.
Yeah.
Fido, sasa mshikaji simfahamu nini, DX akamwambia niamini mimi na nini. Kwa hiyo tukafanya kazi, Fido tu akaamua tu kunisikiliza.
Yeah. Yeah.
Ya, lakini tulikuwa hatujawahi kufanya kazi before, unajua ndo kwanza naniona for the first time afu nashikishwa kamera, unajua.
That's what's up. That's what's up.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi fulani ya tofauti na nini na ikawa kali na nini ikasogea.
Kasogea pia. Yeah.
Kwa hiyo ni kazi yangu ya kwanza ni hiyo.
Nyingine?
Ya kazi ya kwanza na Diparato, Propaganda pia, ya kuna Aina Machali Watundu, Okokola, ya kuna zingine hazijatoka alafu nazipenda sana unajua.
Yeah. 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 Haina noma bana, tutakutafuta ukituweze kupigia story.
Haina noma, haina.
Ila ongera kwa kazi kubwa ambayo umeifanya.
Shukrani na support pia, nyinyi mnatusupport, kwa hiyo tunashukuru pia.
Yeah. Love sana, respect. Ai, mwenyekiti wa vijana Kaloleni.
Vipi bana Ghost?
Niko na mwenyekiti wa vijana Kaloleni, akinionaga anafurahi. Unaitwa nani bwana bro?
Naitwa Musa Idi.
Musaidi. Leo umejitokeza kwenye hili tukio kubwa ambalo limekuwa likiendelea hapa la utoaji wa vyakula, lakini vile vile mavazi na nini. Leo ni sikukuu. Wewe ulikuwepo katika watu wana organize hichi kitu, si ndio?
Yeah man, nilikuwepo tangia before yani haijawa hapa yani. Kwa hiyo wadogo zangu Machali Watundu tumetoka nao mbali sana.
Okay.
Mimi mwenyewe nawapa hongera kwa kitu kama hicho alichokifanya na Mungu wenyewe azidishie, akiwemo na brother mkubwa hapo Rambo kama Rambo.
Yeah. Yeah. Sasa
Yeah man, kwa hiyo Ghost shughuli ndo kama hivyo unavyoona watoto wanakula wamependeza, alhamdulillah mambo yanaenda.
pamoja sana. Vipi kuhusiana masuala ya siasa?
Na hizi kampeni zimeisha, labda tuangalie tu huo utimamu wao wanaenda kutufanyia kia Mungu.
Haina noma.
Yeah man.
Haina noma bana.
Haina noma.
Big time sana my man. Love. Oi, pamoja sana. Hii ni Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost. We still hang around.